Mwana Hasbilioni hii tunaiita Sensa Time. By the way, Chibu Dangote leo ni miongoni mwa wasanii ambao wameongoza msafara kwa mara nyingine tena. Of course, sikuwepo wakati anahesabiwa kipindi kilichopita, but this time around ni moja ya siku ambazo naweza nikasimama na kusema kwamba kwenye wale ambao wamepata nafasi za kuweza kuhesabiwa na kuingia kwenye orodha ya Watanzania ambao wanaenda kutangazwa very soon, basi DiamondPlatnumz ni miongoni mwa watu ambao wamepata hiyo nafasi ya kuweza kukaa kwenye hiyo list. By the way, niliwaambia wana Harris Bilioni last time ya kwamba nitakuwa nawasogezea karibia kila update ambayo nitakuwa nimeipokea, especially juu ya wale wasanii wenu pendwa zaidi, wale ambao mmekuwa mkiwafuatilia, lakini pia nitafanya hivyo kwa wale ambao sio wasanii wenu pendwa, lakini wanafanya pia kazi ya mziki. Kwa Dar es Salaam leo, miongoni mwa wasanii ambao wamepata nafasi ya kuweza kuhesabiwa ni mwanamuziki DiamondPlatnumz ambaye ameshare na sisi video hii kupitia recording label ambayo anaimiliki, naizungumzia WCB Wasafi. Wao wameposti kipande ambacho kinamuonesha akiwa amekaa kwenye kigoda, ameketi na ametulizana kuyasikia yale maswali kwa usahihi ambayo alikuwa anaulizwa na karani wa sensa. Sasa kwa wale ambao walipata nafasi ya kuweza pia kukaa maeneo ya nyumbani, nadhani kuna baadhi ya watu ambao tayari wameshahesabiwa baada ya makarani kuweza kupita, lakini kuna wale ambao wako makazini. I know mtakuwa ni miongoni mwa watu ambao pia mmepata time ya kabisa ya kuweza kuhesabiwa hapo hapo mnapopatikana. Lakini kwa wafanyakazi wa kiserikali zaidi, tunatambua kwamba leo ni moja kati ya siku za muhimu ambazo Mama Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ameziweka clear, yani clear kabisa ya kwamba kuna baadhi ya sehemu ambazo watu hawana budi kupumzika, kama sio sehemu zote. Though mimi natambua ni sehemu zote watu wamepumzika, wako home, baba anapiga story na watoto wakiwa wanasubiria karani apite pale, lakini pia kwa mama yuko tayari anapiga story na familia nzima wakati anaendelea na maandalizi ya hapa na pale kifamilia zaidi, ili baadaye iwapo kama karani atapita pale, basi mambo yaweze kufanyika vile ambavyo yamepangwa. Vipi hapo ulipo wewe, umehesabiwa? Wamepita? Kwenu mmepatikana wangapi mwana Bilioni? By the way, mimi kazi yangu kwa sababu ilikuwa ni kusogezea tu story ya kwamba Chibu Dangote tayari ameshaingia kwenye orodha ile mpya ambayo itatangazwa baada ya kukamilisha zoezi zima hili. Basi mimi ilikuwa ndo moja kati ya story ambayo nilikuwa nalazimika pia kuisogeza kwa ajili yako. Nitaendelea kufanya hivyo kadri nitakavyokuwa nikizidi kuzipokea update zingine. Wewe endelea kuwa sehemu ya Hasbilion, tukiwa tumechill, tumepumzika mitaa ya home, we make the story like this way.
Bosi wako sasa hivi moyo wake umetulia sana,
Kwa nani?
umelala pazuri.
Wai, kwa nini Liki Media? Oh, Bongo Trend niache. Eh?
Nasikia unakula sana urojo sasa hivi.
Ha?
Pika pakua,
Yaani ninavyokuambia wewe, kwani imekuwaje huku Kariakoo? Wewe Mungu wangu.
pika pakua,
Sasa sikiza nikwambie kitu kimoja. Wanafanya kazi.
pika pakua,
Wanafanya kazi.
masha urojo kama wote.
Ehe, mtoto ni Mpemba, unamjua kwa manjimati, hana mbambamba wala magabrite.
Sema kaka karuka we,
Ehe, mwisho wa siku mtiha.
katua hapa hapa nyumbani, kavuka maji,
Mtiha. Mtiha.
kaenda kununua hadi kiwanja beach plot Zanzibar.
He! We. Mimi kwanza najiambia wewe si chochote.
Sema hujui.
Ah, he. Siri ya kambi nitoe hapa mkobe.
Kuna vitu vimeongezwa.
Sikiza nikwambie kitu kimoja, mimi ninachojua Diamond na Zuchu wafaa tu kazi. Sijiaminiki kama wanani.
Mimi sijamtaja Zuchu lakini
Ah, kwani mabosi zangu, mimi mabosi zangu ni hao. Na mabosi wengine, Zuchu ni bosi wangu, Diamond ni bosi wangu. Ha?
Na kwa nini umuhisi Zuchu labda pengine?
Ah, kwa sababu
kwani mimi nimemtaja?
Historia ya kudate ni kweli?
Mimi sijamtaja
hapana. Mimi yani ngoja nikwambie kitu kimoja. Hapa bosi zangu ni hao. Diamond, Zuchu.
Lava Lava, mbona msahau Mbosso, Nandy, Nandy.
Wote ni mabosi zangu. Wote. Wote. Wote, ila namba 1 bosi Zuchu, namba 2 bosi Diamond.
Kwa Zuchu anakuwa namba 1 sasa.
Mama tena.
Mbona sasa
Mjengali, mjegejego, mjacheni kabisa. Una lingine la kusema mpaka muda huu?
sema wale Mawifi zako wa kimataifa wa nje ya Tanzania na huyu sasa hivi wa kitaifa Tanzania, wapi una enjoy zaidi?
Hey, I say, hasa mimi tatizo hapo. Hapo yani kiukweli Diamond naye muda mwingine atatusutisha huyu. Kakaangu jamani. Atatusutisha.
Tia ubaya na watu.
Atanitia ubaya watu kaka mtu. Ni swali liache.
Unaenjoy sana ukiwa na nanili wale nanili watoto zako wa South Africa.
Kiukweli nafurahi sana japokuwa yani issue ndio hii hapo.
Sema lugha.
Yani hapo inakuwa mtihani. Muda mwingine ni wewe mwenyewe na simu yenyewe unaweza ukampigia anatema mayai. Unakuta kale alikuwa anataka kuomba 200 natulia kwanza na nyundo nasema bosi jamani nimekuaje mbona mayai tena?
Lugha tatizo bwana.
Lugha ni tatizo sana.
Ukashinda mpaka kusafiri kwenda Afrika Kusini.
Mimi nilishindwa kwenda kule kwa sababu nilikuwa nina kazi. Si unaona ile siku ambaye ya birthday ya mdogo wangu T, mimi nilikuwa nafanya kazi huko kwa Nandy, ilikuwa kwenye Nandy Festival. Lakini pia ilikuwa lazima niende. Yeah.
Okay. Sawa.
Okay, sawa. Kulikuwa kuna speech ambayo Diamond aliweza kuizungumza kwenye uzinduzi wa album ya Mini Barnaba kuhusu Aslay, na Mini Aslay unamfahamu amefanya vizuri sana, lakini kuna watu wanasema lile ni fumbo kama Diamond alitupa vile kwamba watu ambao walikuwa wanamsomea Aslay hawakuwa sahihi. Una comment ipi hapo?
Yaani Diamond ameweka fumbo.
Kuna watu wanadai hivyo.
Speech yake yeye naikumbuka. Yeah, nakumbuka.
Alisema kwamba akiwa kwake kama ingekuwa kwake angemsimamia ingekuwa ni mkubwa sana. It means kuna wengine wanasema kwamba au kuna watu walikosea kwa management ya Aslay, that's why Aslay amekaa kimya sana.
Amna, yani hapo sijaelewa. Inawezekana pia masi shingoni. Nakifanya tu wap wap wap. Kwa kwamba na wale ambao ni mtindi mkubwa kama mimi wanajiamini, kwa sababu kweli ni kwamba mimi mwenyewe tu mwanzo nilikuwa nachukia hata nikienda shule, yani nilikuwa na kifua kikubwa toka niko mdogo. Kwa hiyo nikienda shule watoto wenzangu shati la shule utakuta mzigo umetokea hata katika shati la shule, hata kama nimepiga jeki ndani na unakuta jeki haitoshi. Kwa hiyo sasa ni mambo tu ujasiri wanakiweza kusijaona kibaya.
Bidi upambane na hali yako. Okay.
Chezea.
Sawa.
Sawa. Bana, Masha, kumekuwa kuna mambo mengi sana hivi karibuni. Masha amekuwa low key sana, tumuoni akijitokeza katika shughuli mbalimbali ikiwemo katika shule ya Barnaba tuja kuona na ulikuwa invitees. What's happened?
Kiukweli kabisa imeniuma, ila kuna kitu kilinitokea ndio maana sikutokea. Kuna kitu kilinitokea ni kama fitina hivi fulani, na nahisi na inawezekana ikawa fitina. Watu wamekuwa wananifuatilia sana na kuniataki na uhakika kabisa ni chuki zao, lakini kama riziki yangu Mwenyezi Mungu ameiandika basi itakuja kwa wakati. Lakini kama pia Mwenyezi Mungu amesema hiki kitu sio cha kwako, hakitakuwepo. Lakini hata kama watanichelewesha, mimi naweza kuambia watanichelewesha kwenye vitu vyangu, lakini nitafika ambapo ninapopataka mimi.
Unahisi Masha watu wameanza kuwa na chuki na wewe?
Watu wanachuki na mimi kwa sababu kama siku ambaye ya Barnaba nilikuwa na kitu kikubwa kilinitokea ambacho kimenikwamisha nikakosa kwenda pale, sitaki kuongea.
Usisahau kusubscribe, kulike na